Sisi ambao tunajiita viongozi wa leo, viongozi wa taifa la Kenya. Mzee alikuwa mpenda amani, alikuwa mpenda umoja. Akiwa na katikati ya Wakamba anaongea Kikamba kama Mkamba. Akiwa katikati ya Wakikuyu anaongea Kikuyu kama Mkikuyu. Akiwa katikati ya Wamasai anaongea Kimasai haswa halisi. Na alikuwa anakaribisha kila mtu. Na ndipo leo hii kama kuna kaunti taifa la Kenya ambaye inaweza kujiita kaunti ambayo imeunganisha jamii zote za Kenya ni Kajiado. Na mimi ningependa kuwasihi sisi ambao tunajiita viongozi wa leo, viongozi wa taifa la Kenya, there can be no better example to emulate as we move forward than the example of Mzee Ole Moya and others of his generation who pushed for integrity, who pushed for unity, who pushed for integration, and who loved their country and served it and not themselves. Tumempoteza rafiki, lakini Kenya pia imepoteza kiongozi. Na kama kuna lolote sisi sasa ambao tumebaki, na ndio nimesema ni kuiga mfano wake.